Lakini kinachofanyika hapa sasa, ikicheza Yanga mechi zile ambazo Simba na Yanga, kamati ile inavunjwa moja kwa moja, basi tayari ile kamati inapelekwa inako kujua wenyewe, wanasubiria tena tarehe 8 inacheza Yanga, wanaleta tena kamati tena nyingine ile ile tena, wao watajua wanaenda kwenda kuitafuta, wanakuja I say, yani unajua ni hasira, ujue ni zaidi ya hasira. Yani ipo siku, unajua shabiki kwanza hana mkataba pale Yanga. Shabiki yeye anakuja hapa kujitolea kuja kuishangilia timu, hakuna mkataba, lakini wao wanakaa pale kwa mkataba. Ipo siku lazima pale kiongozi atakuwa ingii mtu pale. Huu ni udhalilishaji ujue. Tutachoka kuongea kwa maneno, ipo siku tutaongea kwa ngumi. Sio tukifungwa wewe Yanga hawezi kufungwa na mabonde kuinama hawa. Hakuna kitu kama hiko. Huu ni wewe kitimu cha kuifunga Yanga hiki. Wewe angalia hata uchezaji wa Yanga. Kwani mechi tarehe 8 ilikuwa lini? Si juzi tu. Hebu angalia mpira aliocheza Yanga tarehe 8. Mpaka watu wenyewe walisimama, hata rais wa CAF mwenyewe alisema hawa kweli sasa ni wananchi. Sasa angekuwa anacheza kama pale, tusingekuwa tunakamata nafasi ya pili, nenda nenda rudi nenda rudi, nafasi ya pili mara nafasi ya 8. Kwa hiyo ina maana hii nembo sasa wanaichafua wale viongozi waliokuwepo pale Yanga. Ipo siku pale atakuwa ingii mtu, ndugu yangu. Tushachoka mambo haya. Mimi nimekwambia hivi, watu wana hasira sasa hivi. Usione watu wananong'ona nong'ona. Angalia sasa hivi ukiangalia hata jezi za Yanga waliovaa. Sio waliovaa nguo za nyumbani wako wengi kuliko wana Yanga, lakini watu sasa hivi kuvaa nguo ya Yanga yenyewe wanaiogopa humo mtaani. Hebu piga mahesabu, mimi hapa mimi narudi vipi nyumbani sasa hivi? Yaani sasa hivi ukipita mtaani wanakuzomea, yani wanakung'onga, wanakupiga pinga. Wao wakitoka hapa anajipakia kwenye magari anafunga tinted mwendo. Wao wanatamani hata gari lenyewe uondoke nalo, wakija wachezaji hapa alipo. Yaani wao waenda kapande madadala kama tunavyopanda sisi na wao wazomewe. Ah, mambo ya kipumbavu namna hii. Tushachoka sisi. Mambo gani haya tunaloleteana haya? Kuna mtu analetwa uwanjani, tunakuja wenyewe hapa. Sasa kama tunaleta tunakuja kuishangilia timu. Bwana anatuhamasisha tuje uwanjani. Na watu tunajitolea kuja uwanjani. Watu wengi sasa hivi washakata tamaa na hii timu. Ndio maana sasa unakuta watu wana vibegi vibegi tu. Miaka ya nyuma mtu huwezi kumkuta kabeba kibegi namna hicho. Watu wamebeba minguo humo ya nyumbani. Matokeo yakiwa mazuri anachukua nguo ya Yanga anatinga. Matokeo yakiwa mabaya anachukua nguo ya nyumbani anavaa. Ina maana wewe huu ni uoga. Wewe ina maana lazima wajifunze wachezaji. Ipo siku hapa mchezaji atakuwa atoki na kula mpata. Hapa ipo siku watu watalala kwenye matairi, gari atakuwa liondoki kama mabomu atapigwa. Huu ni udhalilishaji. Yanga ipo tangia jeshi linavaa kaptula. Yanga ipo. Leo hii Yanga inadhalilishwa. Hakuna anayekamata nafasi ya kwanza. Yanga ile ya nguvu ya buku. Yanga ile nguvu ya buku ilikuwa ina nguvu. Leo hii na viongozi rafiki yangu Yanga inafanya utapolo namna hii. Ah, mambo ya kipumbavu namna hii bwana. Mwenye kununa mwacha anune, hakuna anayenilisha mimi. Na nitaendelea, wacha wakasirike uwanjani, mimi nitakuja. Mimi mechi zote lazima nije, lakini kwenye ukweli lazima tuongee. Sisi mashabiki ndio wanaotuma. Wao wanakuwa wapo mikataba hapa wanachukua hela za bure tu. Wasituletee mambo ya kipumbavu bwana. Wasituletee mambo ya kipumbavu. Hao wenyewe hao wanachukua mipunga bure tu hapo. Mambo ya kijinga. Ipo siku tutawakimbiza hapa. Watu wana hasira kweli kweli, wanatudhalilishia timu yetu bwana. Kama amechoka waondoke. Kama huyo Msola mwenyewe kama imemshinda kaza aondoke. Kwanza yeye mwenyewe alikuwa nani huko? Amechezea timu ya Simba, anaonekana hata yeye mwenyewe mwanachama wa Simba vile vile. Hey, kama hawezi kuiongoza timu bora aondoke. Msola anachokifanya, kamati inavyotimia siku ya mechi ya Simba na Yanga ndo anaileta kamati. Na kamati ndugu yangu wanaofanya timu ishinde. Lakini mechi ile ikiisha, kamati zinavunjwa zinapelekwa zinapokujua wenyewe. Lakini wakati wanagombea madaraka pale Yanga walisema tuwatetea Yanga mpya, kombe mapema, tushiriki klabu bingwa. Leo wewe unakuja kuchezea mpira mbovu namna hiyo. Na nawaambia kabisa viongozi wa Yanga, wakitaka pale wakitaka wainusuru hapa, wakitaka watunusuru mashabiki tusiandamane pale kwenye klabu, waje watolewe FA waone. Sasa hivi kwenye klabu huku tushakosa Vodacom, waje wakose klabu bingwa nani FA waone.
Ili kwa ajili ya kuweka mikakati ya Simba ili tumuumize Simba. Jerumula alikuwa anaongea kauli hii moja, akasema hivi, mimi natoka Arusha na kuja Dar es Salaam kwa ajili ya timu hii moja ambayo ni Simba ya dabi. Akasema hivi, tunamchukua Simba kutoka mbuga za wanyama, kutoka Mikumi Morogoro na kuleta Sabasaba kwa ajili ya maonyesho. Kwa hiyo mimi nikishafika Dar es Salaam tunakaa kamati yote ili iungane kwa pamoja, iwe isiwe, mnyama lazima afe. Na kweli akasema mimi nipo likizo ya mwezi mmoja kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Simba. Akasema ndugu yangu Haji Manara, siku ya mechi namuomba tuwe pamoja. Kweli tarehe 8 ilipofika mnyama tukampiga kidude kimoja. Leo hii ni upuuzi tunaofanyiwa hapa. Leo hii wachezaji wa Yanga hawachezi vile inavyotakiwa.
Mimi ni mshabiki wa Dar es Salaam Africans. Mimi naumia, lakini naongea, namwona mtu anaonyesha kadi, anasema yeye oh, mimi nalipia. Yeye sio mshabiki. Sisi ndio tunaumia. Mimi ndio naumia. Leo hivi narudi nyumbani. Narudi vipi mimi? Hivi narudi vipi mimi? Narudi vipi mimi nyumbani? Kwa hiyo nasema hivi, natoa rai viongozi wa Yanga wanisikie mimi kile ninachokiongea. Kama kuna viongozi wa Yanga, kuna wachezaji wengine wa Yanga hawana hadhi kuchezea Yanga, kama alivyosema nani? Kama alivyosema, na nukuu kauli ya John Mulo, akasema Ipe hana hadhi ya kuchezea Yanga. Unaona, akasema Ipe hana hadhi ya kuchezea Yanga. Ananukuu tena David Molinga anapita pale anashindwa kufunga kwa sababu gani? Ina maana yule bado hafikii kiwango cha kuchezea Yanga. Kwa hiyo namshauri kocha, mimi namshauri kocha kwamba aangalie wachezaji wa kuwasajili ili baadaye mwakani usajili wa mwakani tupate kucheza vizuri. Mimi naumia. Sio wewe tu. Mimi naumia na viongozi wote, viongozi wa Yanga Afrika wao wanafurahi, sisi ndo tunaumia. Ipo siku gari alitotoka hapa, ipo siku wachezaji watapigwa bakora. Haiwezekani akatufanyia hivi. Leo mpuzi mmoja anasema mimi naonyesha kadi, unalipia nini? Kwa hiyo jamani, mimi nasema hivi.
Uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, KMC wakiwa wenyeji wa Young Africans, mchezo ambao umepigwa kuanzia majira ya saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Zainab Rajab amekuwa ni shuhuda wa kipenga katika mchezo huu na ametuandalia ripoti kamili kuhusiana na matokeo ya mchezo huo.
Baada ya kuwafunga Simba, mambo yamegeuka si mambo. Yanga waendeleza wimbi la kutopata matokeo mazuri katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kileo kupigwa bao 1-0 na KMC katika mchezo uliomalizika hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Bao la KMC lilifungwa dakika 63 ya mchezo na mshambuliaji wao Salim Aye baada ya kupokea pasi nzuri kutoka kwa Emmanuel Mvuyekile. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, tukazungumza na mlezi wa timu hiyo, meya mstahiki wa Kinondoni, Mheshimiwa Benjamin Sitta, akaelezea namna ambavyo aliyapokea matokeo hayo.
Kwa kweli tumeendelea kufanya mabadiliko mengi kwenye timu na timu imeendelea zaidi kuwa imara, lakini kisaikolojia timu inaanza kurudi. Unajua walikuwa wamepata athari kisaikolojia, kama ambavyo unaona Liverpool sasa hivi wanapitia. Ni kwenye football ni vitu vya kawaida. Kuna saa timu inakosa confidence, wanakosa kujiamini, inatokea kwenye football. Kwa timu sasa hivi imeanza kupata imani na wanarudi, na nashukuru tunaelewana vizuri, wanakwenda vizuri.
Sasa baada ya ushindi huu tutarajie nini sasa? Maana mechi zimebaki chache na huku chini watu wanapigana kwa ajili ya kutoruhusu kushuka daraja. Kwa upande wenu hili sasa mnaliangaliaje?
Sisi tunapambana timu isishuke daraja, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu haitashuka daraja. Na timu kama unavyoona ni timu nzuri ambayo inatakiwa kwa kweli iendelee kubaki kwenye ligi, kwa sababu tunataka kubadilisha na kuboresha mpira wa Tanzania. Tunajenga uwanja pale Mwenge. Kwa hiyo tuna juhudi nyingi ambazo tunazifanya ili kuboresha na kuendeleza mpira mzuri wa Tanzania.
Kuna hili ndani ya uongozi wenu kwamba kuna sitofahamu baina ya viongozi ambao wamepandisha timu na nyie viongozi ambao mmeipokea timu wakati imeshapanda. Hili lina ukweli?
Halina ukweli kwa sababu mimi ndio kiongozi nilipandisha timu. Kwa hiyo mimi wakati naingia Mea timu ilikuwa daraja la kwanza na imekaa kwa miaka miwili daraja la kwanza. Kwa mimi nilipoingia niliipa deadline ya mwaka mmoja na isingepanda kwa kweli ningeifuta kwa sababu sitaki kupoteza hela kwa kitu ambacho hakifanyikiwi. Na kwa hiyo mimi ndio nimeipandisha na mimi ndio nimeifikisha CAF pamoja na management nzima na wapiganaji wangu. Kwa hiyo hakuna mganyiko sana, kwa maana ya kuna watu kidogo walikuwa wanajisahau, tumewarudisha kwenye line na wote wamerudi, waliokuwa wamesimamishwa wamerudi, na wengine wote wanafanya kazi kwa pamoja.
Kipi ambacho kilifanya mpaka mkawasimamisha viongozi hao?
Tulikuwa tunafanya uchunguzi kuangalia tatizo liko wapi na nini. Kwa hiyo tukagundua na tukarekebishana, basi kama kazini ambapo mtu anasimamishwa anarudishwa, mambo yanaendelea.
Uchunguzi ulikuwa kitu gani? Labda kulikuwa mwenendo wa timu, kwa sababu kipindi kile timu ilikuwa ina mwenendo mbaya, ifanye vizuri.
Uchunguzi ulikuwa ni wa mambo ya kawaida. Kocha aliondoka Jackson Mayanja aliondoka akatoa tuhuma nyingi kuhusiana na wale watu wa management. Kwa hiyo tuliona tufanye uchunguzi, tusiache hizo tuhuma hivyo hivyo. Kwa hiyo tukachunguza na tukarekebishana kwenye kupeana maonyo, tukapeana na mengine tuhuma Sio za kweli. Kwa hiyo tukajiridhisha, lakini imesaidia kwamba kila mtu ameweza kukumbuka wajibu wake, na kama ilivyo kawaida binadamu saa nyingine tunajisahau. Kwa hiyo unamrudisha mtu kwenye line, anaelewa, mambo yanaenda vizuri.
Yote kwa yote, sasa unawaambia nini wana Kinondoni ambao wamejitokeza leo katika mchezo wa leo na wakishuhudia timu yao ikitoka mbele kwa kifua?
Yani hii ndo KMC ambayo naijua mimi na hii ndo KMC ambayo ilifika namba 4 mwaka jana kama unavyojua. Hii ndo KMC ambayo naijua mimi. Kwa hiyo ni bahati mbaya ilitokea hapo tukateleza, kama ambavyo nimesema, kama ambavyo Liverpool wanapitia sasa hivi na Tottenham walipitia hapo nyuma na Manchester United. Timu nyingi zinapitia kwa sababu ni mpira una sehemu kubwa sana ya kisaikolojia. Kwa hiyo watu wakipoteza confidence wanapoteza ile saikolojia ya kushinda, wanaacha kujiamini. Kwa hiyo wanakuwa wanapoteza. Unaweza kuona mchezaji yule yule ukashindwa kuamini ndio huyu niliyemuona wiki iliyopita, lakini ni ile saikolojia ya confidence. Kwa hiyo imetokea na nashukuru, na hatuwezi kubweteka na huu ushindi. Yanga ni timu kubwa, timu nzuri, tunawapongeza. Kwa hiyo ina football kuna kushindwa, kushinda na kudraw, so inatokea.
Kwa upande wa Yanga tukazungumza na mashabiki wa timu hiyo namna gani ambavyo wameyapokea matokeo haya ya kusikitisha.